Unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Wiki iliyopita nilitangaza kwamba ningeweza kufundisha habari ya mipango. Maana mwanadamu anatakiwa akae kwenye mpango uliotimilifu kama ambavyo Mungu alivyo. Kwa sababu kumbuka, Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Na kama Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na sisi watoto wake lazima tuishi kama yeye jinsi anavyoishi, nasi tuishi kama jinsi ambavyo Mungu wetu namna alivyo. Maana yake tukiishi kama jinsi alivyo Mungu, nachotaka kukwambia maisha yetu yatabadilika kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, kwa sababu tumeamua kutembea kwenye mfumo ambao ni mfumo wa kimbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu ni Mungu wa mipango. Mungu ni Mungu wa mipango. Unaweza ukaona namna alivyoandaa mazingira, namna alivyomwandaa Ibrahimu. Anamwambia Ibrahimu, toka kwa baba yako, maana najua ukikaa kwa baba yako ninajua taifa halitaonekana, kwa sababu mimi Mungu nakusudia kukufanya wewe kuwa baba wa mataifa. Na kwa sababu nakusudia uwe baba wa mataifa, maana yake lazima kwanza utoke kwa nyumba ya baba yako ili uende mahali ambapo mimi napokupeleka, ambapo ninajua hapo utakapokwenda ndipo ambapo wewe nitakapoweza kuketisha, na ndipo mimi Mungu nitakapoweza tambulika kwa kupitia wewe. Maana ukiketi kwa baba yako, baba yako ni kuhani wa kiganga, na kwa sababu ni kuhani wa kiganga, inawezekana kabisa watu hawatanielewa mimi, watamuelewa Mungu wa baba yako. Kwa hiyo tunaweza kuona Mungu anaanza kuandaa mpango. Maana yake ule mpango wa kufikia wewe mpaka dakika hii, maana yake ni mpango ulioanzishwa muda mrefu, haujaanza leo. Umeona kitu hicho? Unaweza ukaona namna ambavyo Mungu alivyotengeneza mpango wa kuwatoa wana wa Israeli Misri. Ameanza kuandaa tokea mwanzo. Yaani hata kabla hawajaenda Misri tayari yeye alishaandaa mpango. Watakwenda Misri, lakini hao watu najua namna gani watakavyotoka wapi? Misri. Maana yake hawa sio mateka. Sema amen. Maana yake anachotaka kusema nini? Lazima tuwe watu wa mipango. Tusipokuwa watu wa mipango, maana yake tutatembea kwenye mazingira yale yale tuliyoyazoea. Maana yake miaka yote itakuwa nenda rudi, tuko pale pale. Yaani mazingira yetu yako hivyo hivyo. Maana yake wewe ni mtu wa kulia, ni mtu wa kujuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna nini? Hauna mpango. Lazima tuishi kama ambavyo Mungu anavyoishi. Ndio maana Yesu anatutaka tuwe watakatifu kama yeye alivyo. Maana yake tusipofanya mambo hayo, kuna uwezekano kabisa wa kanisa kupotea. Maana yake kanisa poteaje? Kanisa halitoeleweka kama ndani yako hakuna uponyaji. Kanisa halitoeleweka kama maisha yako ni ya chini. Kanisa halitoeleweka kama mazingira uliyo nayo hayaeleweki. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa nini? Wa mipango. Usipokuwa mtu wa mpango, maana yake wewe utakuwa ni mtu wa kupokea na kutumbukiza wapi? Unapokea unatumbukiza wapi? Umaskini kwako watu wafanyaje? Sasa wakati ninaandaa somo hili, Mungu ananiambia kuna watu ambao wameshakata tamaa. Maana yake watu waliokata tamaa ukiwaingiza kwenye mpango hawawezi kuingia kwenye mpango, lazima watatoka kwenye mpango. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawa mawazo yao yameshachomoka, hayapo tena. Watu wamekata tamaa. Sasa Mungu unafanyaje? Sema huko wewe wataendelea tu. Siku bado zipo, wataendelea. Wafundisha habari hii. Unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Maana yake kile unachokitazama ndio uhalisi wa maisha yako. Maana yake kila mmoja ana picha halisi ya maisha yake. Kila mmoja ana taswira, yaani kila mmoja ana mazingira ambayo yeye ameyatengeneza ili aweze kuishi. Na ndio maana unaweza kuona hiyo picha ulionao mpaka dakika hii, hutokamatwa wala hakuna mtu atakayefanya kitu chochote, nenda. Nachotaka kusema nini? Unaona nini mbele yako? Muulize jirani yako, unaona nini?
Lazima ifike wakati mtazamo wako ubadilike. Ngoja nikwambie, nimeanza kufundisha somo hili, Mungu anaanza kunionyesha mara mbili mfululizo, ananionyesha kuna watu ambao wameishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao. Maana yake wametengenezea mtazamo ambao sio wa kwao, na mtazamo huo waliotengenezewa umewamaliza. Maana yake wamekubaliana na kitu hicho ambacho ndivyo sivyo. Nataka kusema kitu gani? Unaona, Mungu ananionyesha kuna watu wanatembelea maisha ya namna hii. Maana yake yuko kwenye level hii. Maana yake anajiona yeye ni wa level hiyo, na kwa sababu anajiona yeye ni wa level hiyo, maana yake maisha yake haiwezi kufanyaje? Haiwezi kubadilika. Maana yake hana mtazamo mwingine tena. Maana yake wewe unajihesabu wewe ni mtu wa kukosa. Maana yake utakuwa ni mtu wa kufanyaje? Kwani nikwambie, asubuhi nilikuwa naambia wazee wa kanisa, kaambia Mungu siku ananionyesha kuna mahali, maana yake inajua ilikuwa inaonyesha kwa ajili yako wewe. Nimelala, Mungu ananionyesha kwa sababu nimeweza kufanya somo hili. Mungu ananionyesha. Nimekamata kitunga kama hicho cha sadaka. Niko mitaani, niko nafanyaje? Nawaambia watu watoe sadaka. Nawaambia yani kama vile sijui nilikuwa na harambee sijui kwa kitu gani. Kwa wakati napitisha, ghafla akawepo tena mtu mwingine nyuma yangu. Yule aliyekuwa nyuma yangu naye pia amekamata kapu na yeye anafanyaje? Anachangisha. Yuko namna hii. Lakini yule aliyekuwa nyuma yangu akaja akanipiga mgongoni akasema, "Tumishi, kazi unayoifanya haikufai." Na akawaambia wale watu, huyu mtu anakuja kwenu, huyu mtu hatakiwi kupewa fedha kwa sababu mazingira aliyo nayo yanajitosheleza kabisa. Kwa baada ya kuisikia ile sauti, nilimtazama yule kijana, nilichokifanya ikanilazimu ile kapu kama bakuli ilikuwa ninayo, nilikuwa natengeneza nayo mtaani, na sada fedha iliyokuwa ameweka kwenye ile kapu, ikabidi nikawarudishia, nikachukua ile fedha nikawarudishia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu aliyekuwa nyuma yangu ameshaona mimi ni mtu wa tofauti, lakini mimi najiona bado niko chini. Kinachotokea kitu gani? Maana yake hakuna kuinuka hapo. Maana yake maisha yako yako hapo hapo. Maana yake hauchomoki huko hapo, huondoki. Maana yake wewe unaona ni mtu wa matatizo. Maana yake Mungu alishakuchomoa, lakini wewe unasema bado uko hapo hapo. Wewe fikiria mpaka mtu yuko nyuma anakuja anasema, ah, huyu mtu hatakiwi. Maana yake ni nini? Maana yake nini? Unaona nini mbele yako? Ni picha ipi unayoitazama? Mtazamo wako ni upi? Unaona nini? Kitu gani unachokiona? Unaona kufanikiwa au unaona kukosa? Na hiki kitu ambacho Mungu amenionyesha, na ndivyo kanisa ilivyo. Tumekuwa ni watu wa kulia miaka yote. Sijawahi kuona kuna siku umekuja na furaha hapa. Leo nakuja na hili, kesho nakuja na hili. Maana lazima ifike wakati utengeneze mazingira ya kujielewa, ya kujitambua kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Na hiki kimefanya watu wengi wamekata tamaa. Wamekata tamaa kwa sababu gani? Wamekata tamaa kwa sababu hawaoni hatima. Sasa kama wewe huwezi kuona, atakayeona ni nani? Maanake wewe ambaye ndio mwenyewe unatakiwa uweze kuangalia vitu ambavyo sisi ambao hatujaviona. Sasa inakuwaje? Yaani wewe hauoni, lakini aliyoko nyuma yako anaona. Unajua kutana mtu akwambia, wewe una kitu cha kimungu sana wewe. Nakwambia wewe maisha yako yako vizuri sana. Amwambiaje? Wewe unaambiwa uambiwi. Alafu ukiangalia katika mwili unaona hamna kitu. Unasema hamna. Ah, wewe ungejua, ungejua nini? Yeye amejua maisha yako yako vizuri, lakini wewe umejitengenezea mazingira kutokuwa vizuri, na kwa sababu umejitengenezea mazingira yako kutokuwa vizuri, unafikiri nani atakaye kunyenyua wakati wewe hutaki kunyenyuka? Yesu sasa unamenyua mtoto, inuka, na kuambia hapa siruki. Unafanyaje? Ndivyo Mungu alivyo. Maanake tayari ashakunyenyua, wewe bado umekaa, ufanyaje Mungu? Anafanyaje? Sinakuuliza. Unaona nini mbele yako? Unaona nini? Lakini bado Mungu anaendelea kunipitisha. Maana nikwambie hapa kuna watu ambao mpaka dakika hii, yani mazingira walio nayo ni uchumi wao kushuka na kupanda, kushuka na kupanda. Yaani ukifika lengo fulani, ule uchumi unafanyaje? Unaisha. Hiki kitu Mungu anaonyesha tena. Maana juzi kaonyesha hiki. Alafu hiki ananionyesha usiku wa kuamkia leo. Ananiambia kuna watu ambao uchumi wao wanakwenda, ikifika sehemu unatulia hapo hapo kwanza. Ukishatulia hapo, yani maana yake anaonekana yuko vizuri, lakini muda sio mrefu ule maarufu wako umefanyaje?
Umeisha. Huyu mtu yupo na leo tunaomba. Maana Mungu ameomba, lazima tuombe. Sema amen. Lazima tufanyeje? Lazima tuombe, kwa sababu haitakiwi mtu awaye yote akuwekee mipaka. Maana yake wewe ndio mwenye mamlaka na wewe ndio mwenye sauti ya mwisho juu ya maisha uliyo nayo, kwa sababu mwenye maamuzi katika maisha uliyo nayo wa kwanza ni wewe, halafu Mungu anakusikiliza unasemaje. Ndio maana akamwambia Yeremia, Yeremia unaona nini? Yeremia anamwambia naona ufito wa mbuzi. Anamwambia umeona vyema, maana nilijua Yeremia hujaona, kumbe umeona. Kwa sababu umeona, akalihifadhi. Halafu Mungu akapotezea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Anarudi kwa Yeremia, Yeremia umeona nini? Yeremia anamwambia nimeona sufuria iliyojaa likitokota. Mungu akamwambia sasa umebakiza kitu gani? Anambia sasa Yeremia, sikia, nakuagiza jifunge kiuno chako namna hivi ulivyoona, maana yake ni kwa ajili ya watu wangu walioko Israeli. Ninakuagiza nenda, usije ukapindisha hata jambo moja. Nenda kawaeleze kama ambavyo mimi nilivyokuagiza. Nakwambia usipowaeleza ukweli nitakufadhaisha wewe. Hapa kuna watu ambao mpaka dakika hii wameshindwa kutembea kama Mungu alivyoagiza, halafu maisha yao yamebadilika. Maana yake wamekuwa hawaeleweki, ni watu wa kuingia na kufanyaje? Maana yake agizo ambalo Mungu amekuagiza wewe umefanyaje? Umelikaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, Mungu akisha kwambia jambo fanya. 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 Sema amen. Unaona nini mbele yako? Omera, unaona nini? Unaona nini? Unaona ukuta au unaona mpenyo? Gideon, unaona ukuta, unaona mpenyo? Unaonaje mpenyo? Maana kuna wakati mwingine unaweza kuwa unatazama macho yako kama vile hayana mwisho. Kuna wakati unaweza kuona kama kuna ukuta, maana yake kumezuilika. Lakini wakati mwingine unaweza ukatazama hapo haoni mwisho. Maana yake ni sawa sana unaona ukuta. Lakini kuna yule mtu ambaye anatazama anakutana na picha ya maisha yake. Tunapozungumza unaona nini? Maana yake yale maono yaliyoko ndani yako, maana yake yanatengeneza picha halisi ya maisha ambayo unayoyaendea. Maana yake baada ya maono ni picha inakaa, picha ile imetulia sasa. Sasa picha ikisha kuwepo, ngoja nimemwagiza Steve atucholee ramani, ameshapigia Mwanza, alete ramani ya hema ambayo tunataka kujenga, likae hapo ili ukiingia utiwe wivu, unaliona. Haya ndio maono. Maana sasa maono yamepelekea maono kuwa nini? Kuwa picha. Sasa ile picha utakapoitazama itakutia shauku. Sasa wewe kama hauna picha, maana yake unabakia na kitu gani? Hauna picha, maana yake hauna dira. Maana yake ni mtu wa kwenda tu. Yaani mtu wa kuchomoka, umeingia na kutoka, haueleweki. Yaani mazingira yako sio rafiki. Lakini kama una picha, ngoja nikwambie, utakuwa unaamka asubuhi na mapema. Yaani hausubiri mpaka uamshwe. Yaani muda ukifika, nafsi haitoweza kukushinda. Maana yake ndani yako kuna jambo, una agenda ambayo unataka uhakikishe mpaka inatimia. Unafikiri kuna kusukuma? Umeshajiuliza kwa nini kanisani unasukuma kila siku? Hauna agenda na Mungu wako. Ndio maana unaweza kushangaa kuja kwenye ibada unakuja kama unavyotaka. Maana yake uje usije, hauoni shida. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauoni matokeo. Maana sasa kama ni matokeo, hauwezi kuja kwa mzigo. Ila kama ungekuwa unaona matokeo, ungekuja kwa mzigo. Umeelewa kitu hicho? Sasa kwa sababu wewe huoni matokeo, unafanyaje? Na ukisha mtu analala anakuja kesho ajilala, mwisho wa siku mtu anachomoka moja kwa moja. Unaona nini? Maana yake ile picha itakutengenezea mazingira ya wewe kwamba ni fulani. Sasa mazingira kisha kutengenezea mazingira wewe ni fulani, maana yake maisha yako yanafanyaje? Yanafanyaje? Yanabadilika. Maana yake usipotengeneza picha utaishi kama mlalahoi. Na ngoja nikwambie, kanisani hakuna mlalahoi. Yaani kanisani najua hapa hakuna mlalahoi. Ndio maana kuona wewe unayejiona umechoka, mimi sikuoni wewe umechoka. Mimi nakuona wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Maana yake najua kuna kesho. Maana yake najua kesho yako wewe hujaitazama, ila ungeitazama kesho yako usingejidharau. Maana yake ungetengeneza mazingira ya kutembea kama unavyotaka. Maana yake hata kama ikifika wakati hauna chakula wala upati shida, haijalishi ugonjwa umekulaza namna gani, afya yako haieleweki, Nachotaka kukwambia, kwa sababu picha ulio nayo ni ya kama Yusufu, maana yake watakuweka kwenye birika wala hautopata shida, watakuuza kwa Potifa wala hautopata shida, watakuweka gerezani wala hautopata shida. Nachotaka kukwambia, yeye aliyemwahidi Yakobo akamwambia nitakuwa pamoja nawe uingiapo utokapo, anamwambia, na unaweza kuwa ni shahidi, amemfuatilia Yakobo, hakumwacha mpaka kwa Labani, ameingia anapigana na Labani kwa ajili ya Yakobo kwa sababu ya ahadi ile. Sikia mbali nikwambie, acha kutishika. Acha kutishika na visima unavyotumbukizwa kama Yusufu alivyotumbukizwa. Yusufu kwa sababu kilichomsaidia alikuwa na picha ya uhalisi ni wapi anakokwenda, lakini wewe kitakachokurudisha nyuma ni kwa sababu ile picha ya kwako kwamba ni wapi unaenda hauna, unafanyaje? Maana mwisho wa siku unajikuta umekuwa ni maskini wa kutupa miaka yote. Sikia, wewe kama una duka, kama una mpango wa kuwa mfanyabiashara mkubwa, unafikiri utalala? Na kuuliza utalala? Maana yake ndani hauna hata shilingi 10, ndani hauna hata kazi, lakini mpango wako ni kuwa bilionea. Utalala? Utalala? Maana yake muda wote na pesa utakayoipata utakuwa na umekula chips. Eh? Sasa hivi mtu akikupa 10,000 ni haraka sana. Unapigia bajeti chips, nipande bajaji, yaani yote dakika moja inafanyaje? Bado mahindi hujakutana nayo, twende. Chochote unachotaka, yaani kwa mpaka pesa inapiga kelele, inasema huyu mtu jamani hanaga hata huruma, hataki hata kwake tukae. Ndio maana Adamu akasema hivi, ilifika wakati wa matatizo, pesa aliweka kwenye chini ya kitanda, chini ya godoro. Maana yake mtoto analia, umeme unakatika, anasema wewe pesa sikutoi, tulia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Unategemea nini? Sasa hivi kupata 100,000 ni kwenda kuamua wenzako soda. Kweli sio kweli? Sasa twendeni huko ili wajue kama fedha. Si ndio maana yake? Na ndio maana Biblia inasema si kila eneo unapotoa utabarikiwa. Kuna mahali pengine unatoa kwa sababu unataka kujionyesha. Maana yake hakuna baraka, maana yake hapo ni uharibifu. Sikia, ngoja nikwambie, iheshimu fedha. Heshimu hata shilingi 500. Amina. Iheshimu. Utakapoiheshimu nayo itakuheshimu. Itaita fedha nyingine, halafu fedha nyingine zitakuja. Bwana nikwambie, natamani kuliona kanisa lenye nguvu ya Mungu. Kanisa maskini haliwezi kuwa na nguvu ya Mungu. Huo ndio ukweli, kwa sababu majungu hayaishi, fitina haziishi, shobo haziishi. Kuna watu wanajitengenezea mazingira kujionyesha wao ndio wao, maana wanatengeneza sisi ndio, mimi ndio top. Bwana nikwambie, kanisa wote wakiwa ni watu wenye fedha, mbingu wataingia, kwa sababu hakuna majivuno, hakuna majigambo. Sasa lazima ifike wakati hali fulani tuikatae. Tengeneza. Unaona nini mbele yako? Unaona nini? Unaona nini? Praise, mnaona nini? Wapiga kinanda mnaona nini? Piga drums mnaona nini? Vero unaona nini kwenye huduma yako? Unaona kuinuliwa. Jana nimewambia praise, jamani, sasa hivi tunatupigisha mazoezi. Maana yake watu hatuingie rohoni. Ghafla unashangaa. Haya sasa twende. Yaani unakuta mtu amekaa ametulia sasa. Anachuna nyongo huko kimaliza twende. Huyu mtu ataingia rohoni. Maana anasikilizia tena anasemaje huko? Geuka. Ametulia. Alafu kazi yake ni kuwachekia watu wengine tu. Maana anataka kuonyesha unavyofanyaje? Nyosha mikono juu. Mabondia wamejaa kanisani siku hizi. Yaani hata kama ulikuwa ni mgonjwa ukija hapa ugonjwa sijui unaongezeka sijui unachomoka. Nyosha mikono juu. Bwana hatuchoki. Sasa ukishusha na neno nashuka hapo hapo. Acheni ulegevu. Ameambiwa ifanye kazi ya Mungu ulegevu. Nyosha mikono juu. Sikia penzi, niwaombe. Nataka kanisa liingie kwenye uhalisi wa kanisa la kwanza. Sema amen. Liingieje? Huwa naambia Vero, nikamwambia kwa siku moja huu wimbo wa mfinyanzi, wewe nani? Wimbo wa mfinyanzi mnapiga kelele. Haya twende sasa. Nafanya hivyo. Wimbo wa mfinyanzi. Bwana kamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi Anakifinyanga chombo kilichoharibika, hakikifinyanga tena, hakikifinyanga tena kama nani aliyekwambia nani sikio? Unakuta kuna nguvu inashuka, maanake yale maneno yana ujazo, maanake kuna uwepo, lipo wingu. Hata kama mtu amekuja stress anazo kama zote, ghafla zinaondoka, ghafla zinaondoka, maana uhalisi wa uimbaji umerudi. Tutakuja kushtua viuno vya watu. Chilikuwa kweli. Mzee Chilu mpaka alianzaga pesa kama achomoke. Chilikuwa kweli. Na alijitahidi kama wiki mbili mpaka wiki ya baba ile mpaka wanaangalia anarusha miguu tu. Hamjamwona mzee Chilu anacheza. Mpaka kabidi kaka nikakaa pembeni. Huyu mzee wa watu akaenda mguu tena moja kwa moja inakuwaje? Hapa sio hospitalini. Nachosema nini? Bali mwambie kanisa, tunakuja hapa ili Mungu afanye mambo ambayo hajawahi kuonekana, afanye yaonekane. Jumapili tu, Jumapili vijana. Leo nilikuwa tumemwimbia Finyanzi. Tamani tububunyike, Mungu atuumbie tena nafsi zilizopondeka zipondeke zaidi. Unaona nini Vero? Agnes, unaona nini? Unaona nini? Maana yake lazima uje na picha, picha hiyo ambayo utaweza kutembea nayo. Maana yake hata kama utasimama hapa watu wanakuongea, wewe maadamu umekuja na picha inayoingia kwa namna yote ile, lakini picha yako iko namna hii. Alafu siku moja watu hao hao watasema hakika hakuna mwimbaji kama huyu. Sasa usipofanya vitu vya namna hiyo, utajikuta na umerudi nyuma, unasema kwamba sasa naona kama Mungu hayupo. Maana kila nikishika maiki wananisema mimi si mkoje, wananitolea maneno, vitu vingi. Ngoja nikwambie, wewe ingia kwenye wingu la kimbingu. Hata yule anayekuja ni mbea, akikutana na wingu la kimbingu, umbea wote unapigwa chini, bana uka chini, pepo inachomoka. Pepo likichomoka tayari wingu la kimbingu limemwatamia. Mwanangu, sasa nimekufanya uwe upya, inuka tena kwa upya, anza kutumika. Mbele yako unaona nini? Uhalisi wa maisha yako ni upi? Unaona nini? Sasa ukishaona hiyo picha, nachotaka kukwambia, hautobaki kama jinsi ulivyo. Maana yake maisha yako yanafanyaje? Maana niambie, tujifunze kumsikiliza Mungu. Tujifunze kufanyaje? Unamwona Joshua? Unaweza ukamwona hivi unavyomuona, lakini mimi ndo najua. Wakati naenda Morogoro kwenye huduma, tumekusudia. Maana yake unajua nimepanga tu kwenda huduma, kwenda tu Morogoro kwenye huduma. Niko ofisini, yani Jumapili nyewe mmenipa sadaka ambayo ni ya safari. Niko ofisini nafanya huduma, namuona Malaki anamleta Joshua, amemshikilia vipi? Anasema huyu mtu ameenda kujisaidia, halafu na nyama yako imefanyaje? Nyama imefanyaje? Lakini watu wanasemaje? Watu wanasema hivi, hii haitokaki, hairudiki hivi hivi. Maana yake lazima uhalisi wako waga, lazima utafute dawa za kienyeji. Si ndio Masai? Ndivyo watu walikuwa wananiambia. Si nikwambia hivyo? Si ndio hivyo? Wapendwa, si ndio hivyo? Mbele yako unaona nini? Ndio ninachotaka kukwambia mchana leo. Uelewe. Maana yake yako mazingira ambayo wewe unaweza kubadilisha pasipo mtu mwingine kuelewa wala kufahamu. Alimradi umeenda sawa sawa jinsi Mungu anavyotaka. Amemleta ofisini, si kwa kelele kama nyote tulieni kwanza. Nikamwambia tulieni kwanza. Nikaingia kufanyaje? Kumfanyia huduma. Baada ya kufanyia huduma nikaadhimia sasa huyo mtu niendelee wapi? Morogoro kwenye huduma. Nimekusudia niendelee Morogoro, nimefika stand. Baada ya kufika stand, tumekaa saa moja gari haijafika. Akaniambia, baba, naomba mimi nirudi kwa sababu huwa natapika. Nikamwambia umeamua mwenyewe? Akasema nimeamua mwenyewe. Umeamua mwenyewe? Akasema nimeamua mwenyewe. Akasema mpigie simu Malaki. Nikachukua simu nikampigia Malaki. Ananiambia amefika wapi? Nikamwambia Malaki anakuja. Na kitaka kusema nini? Baada ya kurudi nyumbani namuuliza kwa nini hujaenda? Anamwambia mama yake sijaenda kwa sababu natapika kwenye gari. Kwa hiyo nimeamua kurudi mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sikia.
Najua kumbe kuna mambo ambayo Mungu alikuwa ameshamuonyesha. Maana yake huko anakokwenda Boma, wewe hutakiwi uende. Maana yake huko anaenda kwenye machinjo. Umeelewa kitu hicho? Nimefika kule kama nilivyowaambia, siku ya kwanza baada ya huduma, siku ya kwanza, siku ya pili, mama mmoja hajaingia kwenye ibada. Halafu anamwambia, amesubiri nimemaliza ibada, anamwambia mchungaji, huyu mtu wamepanga njama na dada yake, wanataka kulipindua kanisa. Sasa mchungaji, wakati huo nimesimama, nimechangisha fedha. Kumbuka kwanza nimeenda kwa fedha, kanisa imechangia fedha, nimeenda kwa gharama zangu ambao kanisa ndio wametoa, nimefika kule, sijala chakula chao, nimefanya huduma na Mungu ametokea, watu wamefunguliwa, watu wameinuka, waliokuwa wamekata tamaa, Mungu amewainusha. Maana nilipiga mitaani, nimezunguka mitaani na waonyesha watu ambao wamefanyaje. Unajua kilichotokea? Yule baba akamwambia, we mama, kanisa halikuelewi. Mchungaji amekuja, amehubiri siku moja, hapo hukuonekana tena. Anasema kwa anasema achana. Kwa anasema achana. Halafu anasema sikia, bado hajakomea hapo. Akasema kwamba anataka ale na wazee wa kanisa. Ili tutakapokuwa nakula chakula kiwe kichungu. Kitu gani hicho akasema? Anataka ili tukalishe. Anataka ili tukalishe. Tumeenda nyumbani, naenda kulala. Nafika kwenye kitanda, nakuta kilozari. Sijawahi kukionaga kiko hivi, vinauzwa. Ndio maana naambia sio kila kitu tunachoona kinauzwa, mkajua kuna vitu vingine vinatengenezwa na maagano. Kile nimeingia tu kwenye kitanda nikakiona hivi. Nikamwita dada njoo. Nini? Dada kashtuka. Kamata. Tumeomba, baada ya kumaliza kuomba, tunatoka pale kama vile ina asili kama ashaba alimasi, alimasi, alimasi. Tulipomaliza, sikia, baada ya kufika huko mchungaji anamuuliza dada, amefika salama? Asema ikafika salama. Sema ninajua kuna vita kwa sababu kuna watu walikuwa wamekusudia mabaya juu yake. Maana amesema amekuja kuharibu nini? Amekuja kuharibu kanisa. Nachosema nini? Odette, unaona nini mbele yako? Ile picha utakayoiona mbele yako ndio inatengeneza mazingira ya maisha yako kuinuka kuanzia kiroho na kimwili. Na ngoja niwaambie, ukimpenda sana Mungu, maisha yako hayawezi kurudi chini. Maisha yako yanafanyaje? Huo huyu ndio kanuni. Na ndio maana waganga wa kienyeji wanawapa masheti mazito na watu wanayaweza hata kama hayana mafanikio kwao. Umeelewa kitu hicho? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo. Simama mahali hapo ulipo.